Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Babu almasjidi alladhi ussisa ala taqwa. Leo insha Allahu taala tutaanza darasa letu mlango wa 42, mlango ambao unazungumzia kuhusu fil masjid, kuhusu msikiti alladhi ussisa, msikiti ambao msingi wake uliwekwa ala taqwa, juu ya taqwa. Na ni mlango kama tulivyotangulia kusema wa 42 ndani ya kitabu Sala, tukitumia kitabu cha Sahih Muslim. An Abi Salama ibn Abdurrahman qala marra bi Abdurrahman ibn Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qultu lahu kayfa sami'ta abaka yadhkuru fil masjid alladhi ussisa ala taqwa? Qala qala abi dakhaltu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi baiti ba'd nisaihi faqultu ya rasulallahi ayu almasjidayn alladhi ussisa ala taqwa? Qala fa akhadha kaffan min hasba'a fadaraba bihi al-ardha thumma qala huwa masjidukum hadha limasjidi almadina. Qala faqultu ashhadu bi anni sami'tu abaka hakadha yadhkuruhu. Hadithi hii ni hadithi ya 239. An Abi Salamata, hadithi ilipokewa na Abu Salamata ibn Abdurrahman qala, alisema marra bi Abdurrahman, alipita karibu yangu Abdurrahman ibn Abi Sa'id al-Khudri, ambaye ni mtoto wa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Qala, anasema Abu Salama, qultu lahu, nilisema kumwambia. Kwa hivyo Abu Salama anamwambia Abdurrahman ibn Abi Sa'id al-Khudri, kaifa sami'ta abaka yadhkuru fil masjid alladhi ussisa ala taqwa, ni vipi ulimsikia babako akizungumzia kuhusu msikiti alladhi, msikiti ambao usisa ala taqwa, msingi wake uliweka juu ya taqwa. Je, huo msikiti uliotajwa hapo ilikuwa unakusudiwa ni msikiti upi? Qala, akasema Abdurrahman, qala abi, alisema babangu ambaye ni Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id alisema kumwambia mtoto wake Abdurrahman, dakhaltu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, niliingia kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi baiti baadhi nisaihi, ndani ya nyumba ya baadhi ya wake zake. Faqultu, nikasema, huyo ni Abu Sa'id anasema radhiyallahu anhu, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ayul masjidaini alladhi ussisa ala taqwa, ni upi kati ya misikiti miwili msikiti ambao ndio uliowekwa msingi wake juu ya taqwa? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, Kumjibu Abu Sa'id. Qala, Abu Sa'id anasema fa akhadha kaffan min hasbaa, akashika changarawe kiganjani kwake. Fadharaba bihi al-ardha, kisha akarusha hiyo changarawe ardhini, yani akapiga zile changarawe na ardhi. Huyo ni Mtume anafanya hivyo. Thumma qala, kisha akasema, huwa masjidukum hadha, huo msikiti uliotajwa ya kuwa la masjidun usisa ala taqwa ni msikiti wenyu huu, limasjidi almadina, akiwa anakusudia msikiti wa Madina, Masjidun Nabawi. Qala, anasema Abu Sa'id, faqultu, nikasema, ashhadu bi anni sami'tu abaka hakadha yadhkuru. Akasema Abu Salama, ashhadu, nashuhudilia, bi anni sami'tu abaka hakadha yadhkuru, nashuhudilia kwa hakika nilimsikia babako akitaja hivi nilivyosema. Hadithi hii ni hadithi ambayo baadhi ya faida ambazo maulamaa wanazitaja ndani yake. Faida ya kwanza ni kuwa ndio hadithi ambayo inaeleza ya kuwa ule msikiti uliotajwa ya kuwa la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Msikiti huo uliokusudiwa hapo ni msikiti wa Mtume ambao ni Masjidun Nabawi. Kwa hadithi yaeleza jambo hilo. Lakini pia maulama wanataja faida nyingine ambayo yaonekana kwa kile kitendo cha Mtume cha kuwa aliulizwa na kabla hajajibu akachukua mchanga akaushika kwenye kiganja chake, kisha tena ule mchanga akautupa kwa kupiga nayo ardhi, ndipo akajibu lile swali ambalo aliulizwa. Hicho kitendo maulama wana kitafsiri ya kuwa ni kuonesha tawadhu, yani unyenyekevu fil ijaba, yani katika kujibu swali uliloulizwa kwa kile kitendo alichokifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia faida nyingine ambayo iko wazi ndani ya hadithi hii ni kwa kuwa ikiwa kuna jambo lolote ambalo haulijui, ni bora zaidi kumuuliza yule unayedhania kuwa ana elimu ya jambo hilo, elimu ya uhakika. Ndio Abu Salama twamuona ya kuwa alimuuliza Abdurrahman, kisha hakumuuliza kuwa hebu niambie unavyojua, hapana, ama unavyodhania, hapana, bali alimuuliza ya kuwa hebu niambie ulivyomsikia baba yako akisema. Na baba yake alikuwa ni sahaba, kwa hivyo ina maana kuwa itakuwa ni elimu ambayo ina uhakika, kwa kuwa huyo sahaba hatosema isipokuwa kile alichotoa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na elimu yoyote ambayo ina isnadi aina hiyo ya kuwa ni elimu iliyotoka kwa Mtume kupitia kwa sahaba kisha ikakufikia, bila shaka itakuwa ni elimu isiyokuwa na shaka, itakuwa ni elimu isiyokuwa Na shaka yoyote. Bali tunapata hapa faida kubwa zaidi ya kuwa masahaba mara nyingi walikuwa hawazungumzii jambo isipokuwa jambo ambalo jambo hilo wana elimu nalo, na hasa hasa ikiwa hiyo elimu ni elimu ambayo ameitoa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyofanya Abu Said alipoulizwa hakuambia isipokuwa kile ambacho aliambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi inayofuatia ni babu fadli salati fi masjidi almadinati wa Makkah, mlango unaozungumzia kuhusu fadhila ya sala ndani ya msikiti wa Madina ambao ndio msikiti unaitwa Masjidun Nabawi, na hata ndani ya msikiti wa Makka, msikiti ambao unaitwa Masjidul Haram. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna imra'atan ishtakat shakwa faqalat in shafani Allahu la akhrujanna fala usalliyanna fi baitil maqdis fabara'at thumma tajahazat turidu al-khuruja fajaat Maimunata zawja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fajaat Maimunatu zawju an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Nadhani kwenye kitabu imeandikwa Maimunata, lakini huenda ni khata al-matbai. Kwa hivyo jaat bila shaka faila wake atakuwa ni huyu Maimuna. Tusallimu alaiha fa akhbaratha dhalika faqalat ijlisi fakuli ma sana'ti wasalli fi masjidi rasuli sallallahu alaihi wasallam fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu salatun fihi afdalu min alfi salatin fima siwahu min almasajidi illa masjid alkaaba. Naam, Abdullah ibn Abbas anasimulia hadithi hii, anasema anna mraatan, ya kuwa kuna mwanamke fulani, ishtakat shakwa, aliugua ugonjwa fulani, aligonjeka maradhi fulani. Faqalat, akasema huyo mwanamke, inshafani Allahu, ikiwa Allah ataniponesha, la akhrujanna, nitatoka, fala usalliyanna fi baitil maqdis, na kwa hakika bila shaka nitaswali ndani ya msikiti wa Masjidul Aqsa, ndani ya msikiti wa Aqsa. Fabaraat, huyo mwanamke akapona. Thumma tajahazat, kisha akajiandaa, turidul khuruja, akawa amekusudia na amenuia atoke aende mpaka Baitul Maqdis, aende mpaka Masjid Aqsa aswali huko alivyokuwa ameweka nia yake na alivyokuwa ameweka nadhiri. Fajaat Maimunatu, akaja Maimuna ambaye ni zauju Nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa fajaat, huyo mwanamke, jaat ndiye aliyekuja, Maimunata akaja kwa Maimuna zauja Nabii sallallahu alaihi wasallam, ambaye Maimuna alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusallimu alaiha, akiwa anamtolea salamu, nikana kwamba anamuaga kwa sasa mimi nimekuja kukuaga, naelekea mpaka Baitul Maqdis huko Masjid Aqsa, kwa kuwa niliweka nadhiri ya kuwa nikipona basi nitaenda kuswali huko. Fa akhbarataha dhalika, akamweleza jambo hilo. Faqalat, akasema Maimuna, Akamwambia huyo mwanamke, ijlisi, keti, fakuli, kula, ma sanati, ulichotengeneza katika chakula, ya kuwa kitakuwa ni chakula chako cha njiani ukisafiri ukienda. Chakula keti sahi ule. Kisha wasalli fi masjidi rasul, na kisha badala ya kwenda usafiri uende huko swali, we swali hiyo swala yako ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Maimuna akamwambia, fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, kwani kwa hakika mimi nilimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, salatun fihi, swala moja tu ndani yake, ndani ya msikiti wa Mtume, afdalu min alfi salatin fima siwahu min almasajid, ni bora kuliko swala 1000 itakayosaliwa ndani ya msikiti usiokuwa msikiti wa Mtume, illa Masjid al-Kaaba, isipokuwa tu msikiti wa al-Kaaba ambao ni msikiti wa Makka, Masjid al-Haram. Kwa hivyo Maimuna radhiallahu anha akamweleza kuwa hamna haja ya kujisumbua ya kuwa asafiri masafa marefu kwa kuwa anaenda kutekeleza nadhiri yake aliyoiweka ya kuswali msikitini humo wa msikiti wa Aqsa, na badala yake aswali wapi? Aswali msikiti wa Mtume. Sasa miongoni mwa faida ambazo zatajwa ndani ya hadithi hii, kwanza kabisa, bayanu fadli salati fil masjid al-haram, ni kubainishwa ubora wa kuswali na ubora wa swala ndani ya msikiti wa Makka ambao ni Masjidul Haram. Kuswali huko ni sawa na kuswali huku kwetu swala 100,000. Pili, bayanu fadli salati fil masjidi an-nabawi, ni kubainishwa fadhila ya kuswali ndani ya msikiti wa Mtume, haithu innahu yudhaafu ala ghairihi bi akthar min alfi salatin, hivi kwamba huwa unaposwali pale katika huo msikiti wa Mtume ni mara 1000 ukilinganisha na kuswali msikiti mwingine usiokuwa msikiti huo wa Mtume, ila al-Masjid al-Haram, isipokuwa tu msikiti wa Makka. Lakini pia miongoni mwa faida ambazo pia zinatajwa ndani ya hadithi hii ni kuwa msikiti wa Makka ni bora kuliko msikiti wa Madina. Msikiti wa Makka ambao unaitwa Masjidul Haram ni bora kuliko Masjidun Nabawi, hivi kwamba ukiswali ndani ya msikiti wa Makka ni bora kuliko kuswali ndani ya msikiti wa Madina. Hiyo ni faida ambayo inabainishwa ndani ya hadithi hii. Lakini sasa pia kama tunavyoona kuwa hadithi mwanzo wake kabisa inaeleza kuhusu huyu mwanamke aliyeweka nadhiri na akaweka azma na nia ya kuwa alikuwa ni mgonjwa, kwa hivyo akipona tu na akawa bila shaka aliyemponesha ni Allah, basi ataswali kwa kumshukuru Allah kwa hicho kitendo cha kumponesha, lakini swala yake hiyo ataiswali ndani ya msikiti wa Aqsa. Kwa hapa tunapata faida ya kuweka nadhiri kwa jambo ambalo watarajia kuwa likutokee. Lakini sasa mbali na kuwa hadithi inazungumzia jambo la nadhiri kwa kuonesha kuwa huyu mwanamke aliweka nadhiri, lakini nadhiri si nzuri kuweka kwa njia hiyo. Inatakiwa mtu anapokuwa ana shida fulani na anamwomba Allah amtatulie shida hiyo, si vizuri kuweka nadhiri kwa kusema kuwa Allah akiniponesha, kama alivyosema huyu mwanamke, Nitaswali ndani ya msikiti fulani, ama nitafunga saumu fulani siku kadhaa, ama nitatoa sadaka kwa kiwango fulani, kitu fulani. Nadhiri ya sampuli hiyo si nzuri, bali Mola anasema ni makruhu, yani yachukiza. Mpaka hapo tumeelewa ya kuwa si vizuri mtu kuweka nadhiri ya sampuli hiyo. Kwa hivyo sasa, kama si vizuri, nadhiri nzuri ya kuweka ni ipi? Nadhiri nzuri ni ile nadhiri ambayo unaiweka baada ya kuwa jambo lako lishatimia, Allah ashakufanyia. Mfano kama huyu mwanamke sasa, alipokuwa yeye ni mgonjwa bado hajapona, alikuwa hafai kuweka nadhiri, bali alikuwa tu ni aombe Allah amponeshe. Kisha sasa baada ya kupona ndipo sasa aweke nadhiri, ndipo sasa aseme kuwa nitafanya jambo fulani katika ibada kwa kumshukuru Allah kuniponesha. Sasa hilo jambo analifanya, lakini baada ya kuwa nini, anasema hivyo na ashapata kile alichokuwa akimwomba Allah ampe. Hiyo ndio nadhiri nzuri. Lakini sasa pamoja na kuwa ile ya kwanza ambayo ni kumuomba Allah akujalie jambo lako liwe unavyotaka, na kisha ukiweka nadhiri ya kuwa likiwa utafanya ibada fulani, tukasema nadhiri hiyo ni makruhu, si nzuri kuweka. Lakini pamoja na kuwa ni makruhu, ukiiweka na kisha jambo lako likawa, huwa ni lazima utekeleze hiyo nadhiri. Huwa ni lazima nini? Kutekeleza hiyo nadhiri. Kuiweka si vizuri, lakini baada ya kuwa jambo lako lishatimia na uliweka, ima ni kwa kutojua ama ni kwa vipi, lakini baada ya kuwa sasa ushatimiziwa jambo lako na Allah, sasa utakuwa ni lazima utekeleze nadhiri yako. Sasa swali ni kuwa sababu ya kuwa hiyo nadhiri ya kuweka kwa kuwa utafanya ibada fulani, na ile hali kile ambacho watarajia Allah akujalie kiwe baada kijakuwa, kwa nini hiyo nadhiri si nzuri mtu kuweka? Ni kwa sababu ya kuwa pale utakapofanikiwa jambo lako liwe ulivyokuwa tarajia, dhana yako kubwa itakuwa ni kuwa hilo jambo limekuwa kwa ajili ya ile nadhiri uliyoiweka, na wala si eti ni ile dua tu peke yake. Kwa kana kwamba utakuwa unadhania kuwa ile dua peke yake ilikuwa haitoshi kufanya paka Allah akutimizie jambo lako, isipokuwa kilichofanya mpaka jambo lako Allah akutimizia ni ile nadhiri uliyoweka. Na hilo ni jambo ambalo kwa hakika linaleta picha kana kwamba sasa wewe utadhania ya kuwa Allah alikuwa asikufanyie jambo hilo, lakini sasa kwa nadhiri yako ikawa ndio akufanyie, kwa kuwa umeweka nadhiri ndio akakufanyia. Na sisi Waislamu tunajua ya kuwa hizi ibada ambazo twamwabudu Allah huwa si eti Allah anafaidika nazo kiasi cha kuwa ukisema kuwa akufanyie jambo lako ndio umwabudu, sasa anaona kuwa asipokufanyia atakosa faida ya hiyo ibada ambayo umeweka ahadi kuwa utaabudu akikufanyia jambo lako. Hakuna faida ambayo Allah anapata kwenye ibada ambazo tunazitekeleza, sababu Mtume anasema kwenye hadithi al-Qudusi, Allah alisema innakum lan tablughu naf'i fatanfa'uni wa lan tablughu dhurri fatadhuruni, hakika nyinyi wanadamu. Tena hapa Allah anazungumzia kuhusu wale waja wake wema, hawatoweza kufikia manufaa kiwango cha kuwa eti wamnufaishi Allah, hakuna. Kama vile pia wale waovu kwa uovu wao hawezi wakafikia kiwango cha madhara alafu wamdhuru Allah. Isipokuwa haya tunayofanya katika ibada Ni matendo ambayo tunajifanyia sisi wenyewe, na kisha Allah anatuhifadhia hayo matendo, alafu atakuja kutulipa mema ambayo yatakuwa ni faida juu yetu, wala si faida juu ya Allah. Sasa kwa maana hiyo, hakuna vile eti ile nadhiri yako itakuwa ina msukumo ama iwe ndio sababu ya Allah abadilishe uamuzi wake kwa kuwa tumeweka nadhiri, kana kwamba kuna faida ambayo sasa ataikosa usipotekeleza hiyo nadhiri. Hamna faida ambayo Allah ataikosa. Lakini pamoja na hivyo, utakapopata chako na ufanikiwe, na ulikuwa ushaweka nadhiri kabla ya kufanikiwa, dhana yako kubwa itakuwa nini? Kumbe mtu akiweka nadhiri kwa jambo lake, basi huwa Allah anamtimizia, ambapo sivyo hivyo. Hilo jambo hata bila nadhiri lilikuwa litimie. Hilo jambo ambalo limetimia, ulikuwa umeweka nadhiri kabla halijatimia, hata haungeweka nadhiri pia lingefanyaje? Lingetimia pia. Sasa hiyo nadhiri, Mtume anasema mbona ikawa ni katika dini? Mtume akasema hiyo imewekwa tu ili iwe ni njia ya wale matajiri ambao hawatoi katika mali yao isipokuwa kwa njia hiyo, hasa watoe. Kumaanisha pia hiyo ni njia ambayo ni ya wale ambao hawaswali, hawafungi na hawatekelezi ibada eti isipokuwa kwa kupitia njia ya nadhiri. Sasa wamekiwa njia hiyo ndio ili wafanye ibada hizo, lakini si eti wakifanya hayo watakayofanya ambao ni katika nadhiri ndiyo yatakayobadilisha hukumu ya Allah na qadari ya Allah. La hasha wakalla, la hasha wakalla. Kwa nadhiri haibadilishi nini? Qadar. Kinachobadilisha qadari ni nini? Ni dua. Qadari ziko aina ngapi? Qadari ziko aina mbili. Qadari ziko aina ngapi? Ziko aina mbili. Kuna qadar ambayo Allah aliandika kwenye Lauhil Mahfudh kiasi cha kuwa kila mtu ameandikiwa mambo yake yote yatakayomtokea katika maisha yake yote, na anaijua hiyo qadar ni Allah peke yake, hakuna mwingine anaijua. Haifutiki hiyo, haifutiki kwa chochote, haifutiki. Sasa hiyo itakuwa kama umeandikiwa utapatwa na mabaya yatakupata, kama umeandikiwa utapatwa na mema yatakupata. Sasa hiyo ni kadari ambayo hata dua pia haibadilishi. Lakini sasa kuna aina ya pili ya kadari ambayo kadari hiyo ni qadar muallaq, ni qadar ambayo Allah ameiweka lakini akaifungamanisha na mambo fulani, kiasi cha kuwa ikawa Allah amekadiria mambo kwa mara mbili ama hata zaidi, ya kuwa mfano ni Allah akukadirie kuwa utapata mali kiwango fulani ikiwa utawafanyia wema jamaa zako, na ni kiwango kikubwa hicho. Na kisha ikiwa hautawafanyia wema jamaa zako, hicho kiwango kitapungua, upate kiwango kingine ambacho sasa ndio ni chini ya kile kiwango cha mwanzo. Sasa ikawa mali utaipata ambayo umeandikiwa, lakini ni mara ngapi? Mara mbili. Kuna kiwango fulani ambacho ukifanya wema wa kuwafanyia wema jamaa zako, ukawafanyia swila, sasa kile kiwango ambacho utapata kwa ajili ya kufanya hivyo unakipata, na usipofanya hivyo kile kiwango ambacho ungepata hukipati. Sasa ni kadari ambayo imefungamanishwa na mambo kama hayo, na kadari hiyo ndio hiyo hiyo pia ambayo imefungamanishwa na Jambo lingine kama dua, ya kuwa Allah awe amekukadiria jambo fulani, lakini amelifungamanisha na dua, akawa amekadiria kuwa ikiwa utaniomba kwa jambo hili basi nitakupa ulivyoomba mazuri, na kama hutaniomba basi nitakupa nilivyokupangia hivi, ikiwa hamna dua. Sasa hiyo ni qadar ambayo huwa ndio sasa inabadilika badilika, na hiyo ndio qadar ambayo imezungumzwa na Allah aliposema yamhullahu ma yashau wa yuthbit, yamhullahu ma yashau wa yuthbit. Allah anafuta anachokitaka na anathibitisha kingine anachokitaka. Lakini ile qadari ya mwanzo ambayo haibadiliki, hiyo ndio ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alizungumzia kwenye hadithi, akasema ya kuwa rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf, ani kalamu ambazo ziliandika yale yote yatakayotokea katika kadara ambayo Allah alipanga, hiyo kalamu ilimaliza kazi yake na ikainuka, ikainuliwa, na ule wino uliotumika kuandika hayo yote ambayo ni ya qadar, huo wino ulikauka, kwa maana yake ni kuwa hufutiki. Kwa hivyo kwa maana hiyo hapa tunazungumzia kuhusu jambo la nini? La nadhiri, jambo la nadhiri. Sasa swali ni kuwa je, nadhiri ni katika mambo ambayo yanaweza yakafungamanishwa na qadar? Kama tulivyosema ya kuwa kuna qadar ambazo zimefungamanishwa na nini? Na dua. Ama kuna qadar ambazo zimefungamanishwa na nini? Na silatu rahim, kama alivyosema Mtume ya kuwa man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi wa ajalihi falyasil rahimahu. Sasa hii hadithi inamaanisha kuwa yule atakayependa afanyiwe zaidi ya alivyoandikiwa basi aunge kizazi. Kumaanisha kuwa hapo mambo ni mawili, ima kuna kiwango ambacho utapata ama kuna kiwango utakachozidishiwa ukifanya ulivyoambiwa. Hiyo ni qadar tayari imefungamanishwa na nini? Na silatu rahim, na ni qadar ambayo imefungamanishwa na dua. Lakini je, kuna qadar pia hiyo hiyo imefungamanishwa na nadhiri? Sasa hapo ndio jawabu ni kuwa hakuna. Tafadhali. Jawabu ni kuwa nini? Hamna nadhiri. Hakuna nadhiri ambayo eti Allah amejalia ya kuwa inafanya mabadiliko katika nini? Katika qadar, kiasi cha kuwa eti ukiweka nadhiri basi Allah anakufanyia kile ambacho atakufanyia kwa ajili ya hiyo nadhiri, na usipoweka nadhiri sasa Allah hakufanyii kile ambacho ilikuwa kufanyia kwa ajili ya nadhiri. Hamna hiyo. Kwa hivyo kwa kueleza maelezo hayo itakuwa imeeleweka ya kuwa haina maana ya kuwa sasa huyu mwanamke alivyoweka nadhiri, kwa sisi pia tuwe tunaweka nadhiri kwa mambo yetu, ya kuwa ukiwa mgonjwa weke nadhiri kuwa nikipona nitaswali swala kadhaa, nikipona nitafunga saumu kadhaa, nikipona nitatoa sadaka kwa kiwango kadhaa. Hiyo ni nadhiri ambayo haifai kwa Muislamu kuiweka. Na nadhiri gani ambayo ni ya sawa? Tumeeleza ni weke nadhiri baada ya kuwa kile ulichokuwa unaomba bila kuweka nadhiri ushapata. Sasa hapo niweka nadhiri. Kwa nini hiyo nadhiri itakuwa ni nzuri ukiweka na ukaitekeleza? Ni kwa sababu ya kuwa sasa wewe utakuwa unajua ya kuwa kile kilichopelekea mpaka jambo lako likatimia si nadhiri, ni nini? Ni dua. Dua ndio imefanya mpaka nini? Allah akakujalia ukapata na akakupa kile ambacho ulikuwa ukiomba. Jambo ambalo hilo lipo ya kwa kweli, dua huwa inabadilisha mambo ambayo utaomba, na Allah akiwa atajalia kuwa mambo hayo ni katika ile qadar ambayo imefungamanishwa na dua, anakubadilishia, lakini si nini? Si nadhiri. Naam. Kwa maelezo hayo natarajia kuwa mtakuwa mshaelewa kuhusu jambo la nadhiri.